Kupanda madhabahuni na kuanza kumtukuza askofu wako ama mchungaji wako ni utaratibu wa kipagani. Lazima ifike mahali watu wajitambue kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu. Kwa hata unapopanda madhabahuni, basi jitambue, jiheshimu, fanya vitu ambavyo vitampa Mungu utukufu. Maandiko yanasema, Mungu anasema kwamba utukufu wake hashei na mtu. Sasa unakaribishwa muda wa neno, unatumia asilimia 50 ya muda wako au mahubiri yako kumtukuza askofu, kumtukuza mchungaji, kuwatukuza watu ambao hawana nafasi yoyote kwenye utukufu wa Mungu. Sasa watu wengi sana nimekuwa nikiwaona wakifanya hivi, wakidai my daddy, si babangu wa kiroho, si wewe ndo mlezi wangu. Yaani unakuta mtu anatumia asilimia kubwa ya mahubiri yake kumtukuza mtu badala ya kuhubiri neno. Sasa hiyo ni miongoni mwa dalili za makanisa yanayomilikiwa na mashetani. Makanisa yaliyojikita kwenye kutukuza watu badala ya kumtukuza Mungu. Makanisa ambayo hata askofu wake awaambie twende tukazini, wako tayari kwenda kuzini kwa sababu wanamheshimu mchungaji wao na askofu wao kuliko Mungu, kuliko neno la Mungu. Kwa sababu kama mngekuwa mnaliheshimu neno, msingefanya vitu vya namna hiyo. Sasa huu utaratibu wa kutukuza watu madhabahuni, wengi mnavunja utaratibu wa matumizi ya asili ya nyumba ya Mungu. Na ndio maana hata Mungu amekuwa akiwapiga, na ndio maana hata Mungu amekuwa hahudhurii kati yenu. Mmekuwa kila siku ni madhambi, mna kazi ya kutenga washirika. Wewe umezini tunakutenga, wewe umefanya kitu tunakutenga. Kumbe sababu ni ninyi, kwa sababu mmeshindwa kumpa Mungu nafasi yake na utukufu wake, mmegeukia kutukuza watu. Uwe pia makini mhubiri, unaalikwa mahali, yule mchungaji anakupanga kabisa kwamba ukija kanisani kwangu hubiri masuala ya sadaka 1 2 3, fanya hiki na hiki na hiki. Sasa unaniita kuhubiri, alafu unaanza kunipangia cha kuhubiri. Kumbe kuna namna unataka kuwapiga hawa washirika wako kwa siri. Sasa huwezi kunipangia mimi cha kuhubiri. Mtu mmoja akanitafuta, mtumishi njoo kanisani kwangu na naomba utakapokuja hubiri masuala ya zaka na fungu la kumi. Yes, kuna wakati mnaweza kusema kwamba bwana, hii semina inahusu uamsho. Hiyo ni sawa. Hii semina inahusu Roho Mtakatifu. Hiyo ni sawa. Nipe mada kuu, alafu mimi nitajua nini cha kuja kuzungumza kuhusiana na ile mada umenipa. Lakini huu utaratibu wa kunipangia namna ya kuhubiri kwamba pita hivi, nenda hivi, rudi huku, nenda kule, fanya hiki, fanya hiki, hubiri zaka, hubiri sadaka, mafungu ya kumi, niwaambie hiki. Sasa hiyo ni kazi gani? Kwa wachungaji pia ni waonye, mwe makini, msiwatwike wahubiri mizigo ambayo watashindwa kuja kuwasilisha kile ambacho Mungu alitaka wawasilishe, wakaanza kuendana na matakwa yenu. Mwisho wa siku Roho Mtakatifu haonekani. Maana Mungu anatenda kazi na mtu kibinafsi. Kwa huu utaratibu ifike mahali tuuache, tumpe Mungu sehemu yake. Sasa unakuta watu wakisimama kutoa shuhuda, yani ndo kabisa upotofu. Namshukuru baba nabii, namshukuru baba askofu, namshukuru baba mchungaji, namshukuru nabii mkuu, namshukuru fulani bini fulani, namshukuru huyu na huyu. Yani badala ya kumtukuza Mungu watu wanamtukuza mtu, na ikapelekea sasa wanaanza kutunga na manyimbo za kuwatukuza maaskofu wao. Oh, askofu fulani, maono yako ni makubwa, umeona hiki na hiki. Yani nyimbo nzima. Hivi ninyi mnajua maana ya wokovu? Mnajua maana ya huduma? Mnajua maana ya kipawa cha uimbaji ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu ili amtukuze Mungu? Mnajua maana yake? Sasa kwa nini mnatumia asilimia kubwa ya vipawa vyenu na huduma zenu kuwasifu na kuwatukuza watu? Na hata utaratibu wa kuweka mabango kwenye madhabahu, lipicha la mchungaji si na mke wake wamekumbatiana, sio wamevaa makofia yao, sio anafanya, huu utaratibu muache, sio utaratibu wa kimungu. Wewe mchungaji umewekwa hapo kama msimamizi tu, lakini mkuu wa hapo ni Mungu. Toa picha lako madhabahuni. Toa picha lako huko kanisani huko, unatufundisha nini sasa? Mwisho wa siku ndo watu wanaacha kumtazama Mungu, wanatazama hilo picha hilo, wakidhani kwamba ndo limebeba uponyaji, kumbe hakuna chochote. Nyumba ya Mungu iheshimiwe, Mungu naye apewe heshima yake. Kwa huu ni ujumbe ambao ningetamani kuutuma kwenye makanisa yote duniani. Watu ifike mahali tumwelewe Mungu, tumpe Mungu nafasi yake. Maeneo mengi watu hawampi Mungu nafasi yake, nafasi za Mungu wanazichukua wao, kuanzia kwenye uimbaji, kwenye mahubiri, kwenye kila kitu. Kuna ujinga mmoja niliukataa wakati fulani. Kanisa moja imeandaa mkutano mahali, alafu wakaniita mimi wakasema, sasa bwana, tunakuomba uwe kama MC, kazi yako ni kumpromote huyu mhubiri aliyekuja kutoka Arusha.
Kwa hiyo mimi nikishika maiki nasema, oh, karibu sana kwenye mkutano. Tumetembea na mhubiri mkubwa sana kutoka huku, anaitwa fulani bin fulani. Alafu nakaa kidogo. Baada ya muda anachukua tena, ni yule mhubiri uliyesikia habari zake kutoka Arusha, anaitwa fulani bin fulani amefika hapa, mje muone. Huo ni ujinga. Mimi siwezi nikafanya upumbavu wa namna hiyo. Yaani nimekosa mambo ya kufanya nikaanza kumtukuza mtu. Mungu anasema utukufu wake hashei na mtu. Watu wanaotembea na upako na nguvu za Mungu ni wale ambao wamemweka Mungu mbele kwenye kila kitu. Kwa unakuta hata akifanya kitu chochote, hata atumike kutenda muujiza mkubwa kiasi gani, wewe utakuta ananyenyekea tu. Ananyenyekea tu, anajua si mimi, ni Mungu amefanya. Lakini ukiona jitu unaliambia, unalishukuru, unalitukuza, alafu linapokea tu, linatingisha kichwa linapokea. Uwe makini na huyo mtu. Uwe makini na huyo mtu. Shetani ndo ana tabia kujiamulia mambo. Utukufu wa Mungu alitaka kuuchukua yeye. Kwa hata watumishi wake nao ni hivyo. Kwa asilimia kubwa ibada zinatumika kutaja majina ya mitume, zinatumika kutaja majina ya manabii. Hata mikutano wakati mwingine ni hivyo. Watu unakuta tumesimama tule kabla mhubiri hajaja, kuna mtu fulani tunasimama na kusema upako wa Mungu wa baba nabii fulani ushuke mahali hapa. Nguvu ya Mungu wa baba nabii fulani idhihirike mahali hapa. Si utukufu Mungu wa nabii fulani shuka mahali hapa. Huo ni ujinga tu. Mmekosa ya kufanya nyinyi. Huyo ni Mungu wa nabii, sio Mungu wenu nyinyi. Sasa kama ninyi Mungu huyo hamuhusikani naye, mnatafuta nini hapo? Hapo juu. Kwa watu wamewapa watu kipaumbele badala ya Mungu. Kwa unakuta sasa kuna kile kitu wanaitaka utangulizi. Kwenye utangulizi mtu anatumia asilimia kubwa ya muda wake, asilimia kubwa ya ule muda kumtukuza anayekwenda kupanda madhabahuni kuhubiri. Yaani waonye huu utaratibu ufe kwenye makanisa ya Mungu. Unless otherwise Mungu ana utaratibu wake wa kupiga. Na Mungu akikupiga ni heri ukakubali kurejea kwa maonyo ambayo wakati mwingine yanaonekana ni kama yanakuchoma moja kwa moja. Yanaonekana ni kama yanakuuma moyo. Ni vizuri ukageuka kuliko kusubiri Mungu akugeuze kwa nguvu. Maana Mungu akikugeuza kwa nguvu utajuta kuzaliwa. Anaweza kukuondolea kila kitu. Sasa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba upendo haujivuni kwenye Wakorinto pale. My God. Upendo haujivuni. Mtu ambaye ndani yake amejaa pendo la Kristo hajivuni. Kwa hiyo unakuta hata akikusaidia kitu hayuko tayari uanze kumtukuza. Mpaka unaanza kumsujudia, unamshika na viatu, unalamba na viatu vyake, eti pokea. Apokee nini wewe? Acha ujinga huo. Upendo haujivuni. Hata angetoa magari 80 nchi nzima, hukuti anajitukuza. Hata angetoa mamilioni ya pesa kusaidia watu, hukuti anajitukuza. Hiyo ndio inafika mahali tunakoelekea. Mtu akienda kutoa kamsaada ka 5,000 anajirekodi na picha, anatuma kwenye TikTok. Anajirekodi na picha, anatuma kwenye YouTube. Kamsaada tu ka 10,000. Je, akienda kutoa bilioni 1, huyu ndio atashinda kabisa, atakuwa anakodi na ndege, anapanda angani kujirekodi maselfie kwamba angalieni nimesaidia kituo kile na kile na kile na kile. Upendo haujivuni. Mtu ambaye anampa Mungu kipaumbele akikusaidia, wakati mwingine hataki hata ijulikane popote. Ndio maana Yesu akamwambia yule mtu kwamba enenda zako, hizi habari usimwambie mtu yoyote. Sasa lazima ifike mahali tuvae viatu vya Yesu. Biblia inasema alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Yesu akirudi sasa, ule unyenyekevu ataukuta. Kule kushuka Yesu akirudi atakukuta, ama atakuta kila Mkristo ameshika njia ya kwake. Huyu akitoa msaada, mapicha mtandaoni. Huyu akifanya hiki, maklipu ndio yanasambaa kwenye WhatsApp status. Huyu akifanya hiki, kimeenda kimerudi. Tumpe Mungu nafasi yake. Sisi tuliookoka, sisi wa Kristo tunaamini kwamba katika kila kitu tunachojaliwa kuwa nacho ni Mungu tu. Kwa hata nikitoa ni Mungu tu, hata nikisaidia ni Mungu tu. Sina haja ya kuzungumza chochote. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justin. Shalom.